Shoprite.
Na viongozi wa halmashauri wa Simanjiro. Kuna issue ya madini ya Tanzanite. Na mimi nimeongea Arusha nilipofika tu. Nikaongea Arusha. Na nilimwambia waziri mkuu, na nimemwambia waziri Doto, nimemwambia rudisheni biashara ya madini iwe popote Tanzania, muongeze thamani na mahitaji ya madini. Acheni ushamba. Kama ni Sendeka amewashauri, Sendeka ni mshamba, arudi akafuge ng'ombe, akae na wajukuu.
Tumeamua nini? Biashara ya Tanzanite ifanyikie tu Mererani.
Ushamba. Yaani Dubai yako madini kwenye malls, Tel Aviv, Johannesburg, alafu Arusha mjini vijana hawawezi kuuza madini. Washamba nyinyi. Wameua biashara ya madini wenyewe. Rais alipata hapa jiwe la kilo 15, kilo 9 na kilo 6 wakati huo sijaondoka. Kukawa na matangazo na mbwembwe nyingi. Mimi nikawapigia simu. Nikaambia hilo jiwe msitangaze ni bilioni 15, mnaua biashara. Wakaniambia tutangaze ngapi? Nikamwambia tangazeni dola milioni 200. Tutapata mteja. Nikasema hamtapata mteja, lakini mtakuwa mmeleta kelele kubwa ya thamani ya Tanzanite, mtapandisha Tanzanite ndogo ndogo automatically.
Dar es Salaam. Waziri wa madini Doto Biteko amemtangaza bilionea Laizer kupata jiwe la
bilioni 15 ni dola milioni 6, ni dola milioni 6 ni cheni ya kiuno wa BEYONCE man. Dola milioni 6, dola milioni 6 ni saa. Dola milioni 6 ni hereni. Dola milioni 6. Sasa kama mtu anajiuliza kama jiwe kilo 15 linauzwa kwa dola milioni 6, nikivaa kareti 5 maana yake nimevaa uchafu, ushamba wa kutokujua biashara. Nikamwambia nipeni mimi niwaoneshe dili. Nikamwambia tangazeni hili jiwe, semeni jiwe hili serikali italinunua kwa dola milioni 100. Unalifanya linakuwa souvenir, alafu mnaingia chumbani mnamwambia Laizer, hela tunaokulipa ni hii hapa bilioni 20, funga mdomo. Alafu mnaita chakula cha jioni na mabalozi wote Ikulu waje waangalie jiwe la milioni 200. CNN wangerusha habari, BBC wangerusha habari, CNBC wangerusha habari, Fox News wangerusha habari. Tanzanite ingepata thamani kwenye maduka yote ya jewelers duniani. Hawana akili. Uongo? Uongo? Sasa wameua thamani ya Tanzanite. Wakakaa wakafikiria,
tumeamua kuanzia sasa, tumesema kabisa tutadhibiti madini ya Tanzanite, tunatengeneza ukuta.
Mtengeneza ukuta. Ukuta huzuii rushwa. Mazingira mazuri ya kodi na biashara yanazuia rushwa, sio ukuta. Ukuta huzuii rushwa. Wametengeneza ukuta kwa mbwembwe. Leta na wanajeshi, leta na nini, amishia hapa, waulize wanapata shilingi ngapi? Waulize. Utasikia madini ya Tanzanite yanaibiwa sana. Wewe mzee hujui, migodi haitoi kila siku kama ng'ombe wa maziwa. Mgodi unaweza kukaa miaka 5 hujatoa madini. Tulia wewe, acha wenge. Uongo? Watu ambao hawajui Tanzanite eti wanajua ukizama, ukipanda, umekuja na nini? Nikawasikia
tumeamua kuweka vifaa vya kisasa kwa sababu kuna siku inapita madini hatupati.
Yaani unafikiri madini ni maziwa. Kumbe unaweza ukapiga moto miaka 2, miaka 3. Unakuta manta, unajua ndio unatoboa maji, unarudi unasoma ramani upya, unaanza juu miaka 2, miaka 3 mpaka Kristo anaamua kuchukua mwenyewe. Mererani. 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 Hapa tulikuwa na mbunge akaamua kuwa sio riski.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.